Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, niko ni my brother MC GARAB katika siku ya mirabaha kwa wasanii. COSOTA wamehakikisha jambo hili linaenda sawa sawa, wasanii kuweza kupata zile stahiki zao. Niko na brother ambaye pia alikuwa ni MC katika usiku huu leo. Brother, ni aje?
Fresh, mambo vipi bro?
Safi kama kaa.
Kama kawaida.
By the way, you look good kwenye suit.
Oh, nashukuru. Asante sana.
Kawaida yako hii.
Kwa kawaida. Yes.
Na kusherehesha of course imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi au kuheshimisha industry ya MC hapa Tanzania.
Yeah, ni kweli tunafanya kazi, watu wanaona, wanakubali, wanazidi kutupa kazi, ndio hivyo maisha yanaendelea.
Ushajisajili huku?
Ah, nipo, si ndio maana wameniita, kwa sababu mimi mdau wao pia. Eh, hauwezi kuja kizembezembe, ukishika mdau basi hata michongo kama hii inakuwa ni rahisi zaidi yani. Yeah.
Na tutegemee mirabaha vile vile.
Yes, na kama umeona leo ilikopo ni kuna taasisi mpya ambayo COSOTA wame step down, wametoa fursa kwa taasisi nyingine ambayo itakuwa kuja baadaye.
Koto mengi yajayo.
Maokoto mengi yajayo bro. Yeah.
Bana, umeona mirabaha imetoka kuanzia wasanii wa kiume na wasanii wa kike. Pengine una neno kwenye hili jambo kabla sijaendelea na utaratibu wa maswali kuhusiana hayo.
Mimi nawapongeze tu COSOTA kwa sababu vinginevyo watu wengine wanaweza kuona labda ni kitu kingine ndogo kulingana labda na hadhi na ukubwa wa wasanii, lakini hili ni haki yao na haki haiangalii kama ni kikubwa ama ni kidogo, kwa sababu kama ni haki yako ni haki yako tu. So mimi niwapongeze tu na wote ambao wamepata mirabaha, na wale walikuwa ni wachache tu kati ya wengi ambao wana maokoto yao, ile top 5, top 3, tumeweza kuona kwenye nyanja mbalimbali za muziki, lakini pia baadaye tutakwenda kusikia wengine, sababu list ipo na itatoka, nasema mtandaoni ipo. Yeah, kwa hiyo niwapongeze wote ambao wamepata miraba yao, watu waendelee kufanya kazi nzuri, waendelee kupromote kazi zao, ndio wanavyopromote ndio kazi zinavyozijiuza na maokoto yanazidi.
Baada ya mrabaha kuanza kutaja Diamond Platnumz anapokea shilingi milioni 7. Baada ya hapo kuna watu wakaanza kuguna kama Diamond Platnumz anaanza kupokea milioni 7, wanaofuata na wale new generation watapokea kiasi gani? It means ni kwamba bado kuna nguvu iweze kuongezeka hapo, bwana MC.
Of course kuna nguvu inatakiwa izidi kuongezeka kwenye upande wa hizi platforms tofauti tofauti, kwa sababu hiyo ni sehemu tu, si ndio? Lakini Diamond mwenyewe kuna anajua ana maokoto makubwa zaidi ya hapo. Ndio kama nilivyosema, haijalishi ni kidogo, lakini hili ni haki yake, ameipata haki yake. Yeah.
Ile swala kwa wanawakilishwa katika matukio kama haya sio kama itakuwa inashusha pia uthamani wa hili jambo, kwa sababu tukiangalia, hatupendi kufananisha, lakini tukiangalia mirabaha ambayo inatokea katika nchi za wenzetu, we see wale wasanii ambao ndo wana ile nguvu na mashabiki wa nchi hiyo wanajaa na kwenda kuhakikisha wanaipokea wao, nayo thamani inaongezeka zaidi. Tanzania imekuwa kidogo wasanii hawa top 5 wanakuwa kama wanaikimbia haya mambo.
Of course ya, nafikiri ni wasanii sasa pia watakiwa waamke, kwa sababu mshua watakuwa wamepewa mialiko na wao kutokuja kiukweli inakuwa haijakaa vizuri, na mimi sijafurahishwa kiukweli. Kwa hiyo ni vizuri kama nafasi wanayo waje, kwa sababu ni kitu cha kwao hichi, na wanavyotokea wao ndo wanazidi kuiheshimisha. Kutotokea sio kwamba wata downgrade COSOTA labda na hii situation nzima, ni wao tu wenyewe kutotumia nafasi yao, nafasi yao katiba, nafasi yao kwa haki yao ambao watakuwa waipate. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wao tu wenyewe watakiwa wajiongeze, sababu sio kitu cha kupozea. Hichi kitu ni cha kwao na of course wanakistahili, wanatakiwa wawepo, wahudhurie vitu kama hivyo, kupata mialiko waje.
Kipi kinasababisha wananchi wao wanaongea sana? Kwa sababu nikiangalia thamani ama viwango vya fedha ambavyo vimewekwa kutoka milioni 7 Diamond, Alikiba milioni 5, milioni 4 Harmonize, milioni 3, milioni 4 ya Rayvanny, milioni 3 Harmonize. Tunajua kabisa tukiamka kesho kutoka kuna maneno mengi, Harmonize kupata milioni 3. Unaona ni kitu gani ambacho pengine kitasababisha saizi misunderstanding kwa wasanii, kwa sababu wao au mashabiki wanaona value za wasanii wao na wakiona hii ya mambo kidogo, kesho itakuwa kipengele kwa Harmonize kupata milioni 3.
Hapo nashindwa kucomment zaidi kwa sababu mchakato jinsi unavyokwenda, it's a little bit hard ku comment, lakini bado tunasema kwamba haijalishi kama ni kikubwa ama ni kidogo, lakini ni haki yake, si ndio? Eh? Yes, ni haki yake. Kwa hiyo haki ya mtu iheshimiwe, no matter the ukubwa kilivyo, si ndio? Eh? Yeah, na COSOTA wanafanya kazi nzuri na wametumia na hii platform kwa ajili ya kuonyesha kwamba sababu before hazikuwepo hizi mambo, si ndio? Eh? Kwa hiyo hapo ndo wazidi tu promote kazi zao, mzigo utakuwepo tu. Kwa hiyo hawa wakubwa na wanatakiwa wazidi kutia chachu na matukio kama haya. Of course kama kuna maeneo ambayo naona hajakaa vizuri waseme, na ndio maana COSOTA wame step down na wamewapa Tamriso umeona wamepewa leseni leo rasmi, si ndio? Kwa hiyo wanasema Tamriso hawa kuna kama offers zinakuwa zimeongezeka pale na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuone je, Tamriso itakuwaje? Yeah.
Wewe unafuatilia show za wasanii?
I do.
Vipi msanii mkubwa akitokea kwenye show hajajaza nyomi ambao huwa tunaitegemea?
Labda promotion haijafanyika vizuri. Wakati mwingine kama ni msanii mkubwa hajajaza, nafikiri itakuwa ni issue ya promoter ambaye yeye hajafanya promotion kule kufanya watu waje. Yeah.
Unajua tunavyoona kina Burna Boy wanajaza na viwanja, alafu tukiona wasanii wetu wa Tanzania kuna some spaces zinabakia kwenye maeneo ambayo wanafanya show, mfano tu Diamond Platnumz show yake Canada, tukiona some space so Tanzania tunaumia, huyu msanii wetu mkubwa alafu anashindwa kufanya kama kina Burna Boy. Kumbe ni promotion tu.
Yes, nafikiri wanatakiwa pia waangalie promoter kwa kulinda value zao pia. Promoter amefanya promotion ya kutosha kwa ajili ya yeye brand yake, unajua. Kwa mfano kama hivyo imetokea, sijaiona lakini nimeisikia tu tunaongea kwamba hajajaza, lakini nafikiri lawama hazitaki kwenda kwa msanii, zitakuwa ziende kwa promoter. Lakini pia wasanii kama wasanii pia tujione kabisa kwamba bado tuna nafasi pia ya kupeleka mbali mziki wetu, si ndio? Kwa sababu kule ni nje ya nchi, pale najua kuna Watanzania na kuna watu wa East Africa, si ndio? Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kupeleka mziki wetu, kuutanua mziki wetu, kupromote mziki wetu worldwide, si ndio? Zaidi ya kung'ania tu hizi trending za YouTube, unajua. Nafikiri tushavuka huko, nataka tuvuke huko, tuendelee kupromote mziki wetu uzidi kufanya vizuri zaidi na watu na sisi tujaze ma stadium, unajua. Sisi tukijaza stadium hapa ndo unakuta labda ni show za bure tena nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kama tunashindwa kujaza stadium za nyumbani na ni ngumu kujaza stadium za kwa wenzetu kama wanaofanya wenzetu kina Burna Boy. Yeah man.
Tuweke sawa kwenye hili jambo, samaki akioza mmoja wameoza wote. Tuepushe haya maneno kwenye hii industry ya sanaa kwa ujumla, pengine mmoja akiteleza wengine waendelee kubaki kwamba bana kateleza mmoja, singine wasanii wapo. Tupe neno kwenye hili jambo.
Mmoja akioza wote wameoza. Eh?
Wahenga wanasema hivyo, samaki mmoja akioza wameoza wote.
Wenga wanasema, lakini maneno ya Wenga pia teknolojia inakwenda inabadilisha, si ndio? Yes, mmoja akioza sio kwamba wote wameoza, bado wengine wanatakiwa wajifunze sasa kwa yule ambaye anaonekana ameoza, kwa sababu anaelekea kule, basi na wao kama alipita huko akaoza, basi wapite hivi ili waendelee kushine.
Shuka sana.
Pamoja sana.
Bwana huyu ni MC Garabi Garabi. Bado tuama na hii Bongo 24 amezungumza machache hapa, lakini ni mengi ukiweza kupita nayo kwenye mindset yako. Mpaka wakati mwingine, bibi na zeba, bye bye. Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, niko ni my brother MC Garabi katika siku ya mirabaha kwa wasanii. COSOTA wamehakikisha jambo hili linaenda sawa sawa, wasanii kuweza kupata zile stahiki zao. Niko na brother ambaye pia alikuwa ni MC katika usiku huu leo. Brother, ni aje?
Fresh, mambo vipi bro?
Safi kama kaa.
Kama kawaida.
By the way, you look good kwenye suit.
Oh, nashukuru. Asante sana.
Kawaida yako hii.
Kwa kawaida. Yes.
Na kusherehesha of course imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi au kuheshimisha industry ya MC hapa Tanzania.
Yeah, ni kweli tunafanya kazi, watu wanaona, wanakubali, wanazidi kutupa kazi, ndio hivyo maisha yanaendelea.
Ushajisajili huku?
Ah, nipo, si ndio maana.